Pesa za CSR, benki inatenga bilioni 1 kugawa nondo, saruji, mabati na vitu vingine. Sawa, tumeshafanya miaka 10. Sasa tutoke kwenye CSR, Corporate Social Responsibility, twende kwenye Corporate Social Investment. Tukitenga bilioni 1 kwa ajili ya kugawa nondo, mabati, saruji, jezi, mipira, tuseme hii tufanye 40%, milioni 600 tuweke kiwango cha pesa ambacho vijana wabunifu wanaweza wakakompiti. Ni kwa nini kijana wa Tanzania anaomba, anaandika grant ya AU, anashinda dola 500, vyombo vyote vya habari vinamtangaza, dola 500 sana shilingi milioni 1. Kwa nini benki isianzishe utaratibu kwenye pesa zake za CSR 60% za pesa ziweze kushindaniwa na makundi ya vijana? Tuweke category 60%, kama ni milioni 600, wanasema milioni 300 ni kwenye ubunifu wa teknolojia, startup projects. Milioni 300 zingine ziende kwenye makundi mengine, waanze kucompete kuomba vijana wenzetu, mimi na ninyi. Vijana kama wale wamebuni teknolojia ya kukualert kwamba tairi la gari linaenda kwenye kupasuka, yule pale hana kitanda, hana shuka, hana chochote cha kuweka dhamana, ana akili na cheti chake cha diploma. Benki inasema leta hapa wazo lako, tunalichakata, kwa sababu zile milioni 600 tungeweza kupeleka saruji kwenye kata tukajenga madarasa. Hiyo saruji huko anapeleka kila benki, ziko benki 50 Tanzania zote zinapeleka saruji. Lakini yule unampa na deposit kwako, anakuwa na account kwako. Unampa milioni 1 anaanza, ana grow. Kwa benki inakuwa inawalea. Kile kitengo chenu cha research, baada ya kufanya research tu ya kusubiri tumeajiri walimu wangapi mkashindane kuwachukua kwenye akaunti za kufungua mishahara, mnalea wale watu ambao ni wabunifu kwenye teknolojia. Na ile hela ya CSR kwa sababu mnaitoa bure kwenye kutupa jezi na mipira, kwa hiyo haina nini? Haina masharti mengi ya ukopeshaji, haina riba. Kwa hiyo tunaenda kwenye namna ya kulea. Utalea 10, watagraduate 6, 4 wata drop out. Lakini baada ya muda utalea 10, watagraduate 8. Baadaye mtakuja kujenga uwezo mzuri kwa wabunifu. Kwa kwenye maonyesho haya, ninyi hampashi kukaa hapa kusubiria watu wanaopita hapa na tai. Tembeleeni vijana wenzenu wabunifu, uandike pepa kushauri baada ya maonyesho. Unamshauri mkurugenzi mkuu kwamba kwenye maonyesho tumeona hiki na hiki na hiki, nadhani ipo hoja na haja ya msingi benki kuanza kulea vijana wanaokuja na ubunifu hasa kwenye startup projects. Mmenielewa vizuri? Haya.
Joto linapokuwa kubwa, mfumo huu una detect na kutumia taarifa kila mara unapokuwa unaendesha. Kwa hiyo dereva, unaendesha gari lako ukiwa salama. Muda ambapo nusu saa kabla ya tatizo kutokea, nusu saa kabla ya tairi kupasuka au hitilafu ya moto, ili gari litakutumia ripoti. Kwanza litakupigia alarm, pili litakuwashia taa. Hizo ni hadhari ambazo zitakuashiria wewe huenda kuna tatizo ndani ya gari lako. Na baada ya hapo sasa utaangalia kwenye kioo chetu kama ambavyo tunaona hizi ripoti. Na hizi ripoti zinakuja kila baada ya sekunde 5. Hizi ripoti zinatumwa kwenye dashboard yako wewe dereva. Kwa hiyo unaweza ukawa unaendesha na hapa tumesikia kuna alarm, tumeona kuna taa, na pia hapa imetuonyesha sehemu husika mahali ambapo kuna tairi huenda likapasuka, na imetuonyesha ni tairi la mbele upande wa kulia huenda likapasuka muda wowote.
Mazao kama nyanya, bilinganya, nyanya chungu, tango. Tunaonesha jinsi gani unaweza ukalima kibiashara. Lakini pia tuna shamba la mfano tulilokuja nalo hapa la mboga mboga. Inaonyesha jinsi gani unaweza ukafanya kilimo cha mboga mboga bila kuwa hata na shamba kubwa. Ukiwa nyumbani unaweza ukawa na mifuko yako ukalima mboga mboga aidha kibiashara au kwa matumizi binafsi ya nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaonyesha. Lakini pia tumekuja na shamba la mfano la panya. Ni panya weupe ambao kimsingi asili yao ni barani Asia, lakini sisi tunawafuga na tunawazalisha kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kupata vipasuaji, kwa ajili ya kufanya upasuaji na majaribio. Panya hawa ni panya ambao kimsingi asili yao ni bara la Asia, lakini tumekuwa tukiwafuga sasa sisi Tanzania. Sisi kama taasisi tuligundua hii ni fursa baada ya kuona changamoto ya wanafunzi wengi wanapata changamoto ya kuwapata hawa panya.